Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote jioni ya leo tunapoanza semina yetu katika awamu ya pili. Kumbuka kwamba semina yetu imebeba kichwa kinachosema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Na tulikuwa na part 1 tulifanya mwezi uliopita, na Mungu ametupa neema hii part 2 au sehemu ya pili tunaendelea nayo kutoka leo siku hii ya tarehe 1. Na utakumbuka maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Biblia inasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Napenda mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe sana. Sasa nikikukumbusha tu katika ile sehemu ya kwanza tuliangalia sana kwamba kumtii Mungu ndio msingi wa kumpinga shetani, na tukaangalia mambo mengi kwa habari ya kumtii Mungu, na nikakueleza sababu mbalimbali kwa nini watu hawampingi shetani. Tuliangalia kwa kina sana kwa nini watu hawampingi shetani kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, kanisani kwao, yani wamekaa kama vile shetani hayupo. Kwa hiyo tukaangalia kwa kina, lakini tukaja tukamalizia na ile sehemu tuliyosema kwamba imani inavyoweza kukusaidia kumtii Mungu ili uweze kupata uhalali wa kumpinga shetani, kwa sababu usipomtii Mungu unapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Ndiyo maana anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa hiyo tuliangalia imani inavyokuwezesha wewe kumtii Mungu, na tukaangalia yale maandiko kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake imani ikiwepo inakuwezesha, inakusaidia, inakutia nguvu ya kumpendeza Mungu. Na ukishakaa kwenye hali ya kumpendeza Mungu, unapata uhalali wa kumkemea shetani, unapata uhalali wa kumpinga shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa leo katika sehemu hii ya pili nataka tuangalie mambo muhimu yanayoweza kukusaidia kumpinga shetani. Mambo muhimu yanayoweza kukusaidia kumpinga shetani. Jambo la kwanza ni kuzitambua fikra za shetani. Huwezi ukampinga shetani kama huna uwezo wa kuzitambua fikra zake. Labda niweke namna hii kwamba moja kati ya silaha ambazo shetani anazitumia kupambana na mtu ni fikra. Anatumia fikra.
Na siku zote katika vita, ili uweze kumpiga adui yako vizuri, lazima ujue silaha ambazo adui yako anatumia. Kama ana kisu, kama ana gobole, kama ana shotgun, kama ana kombora la aina gani. Ni muhimu sana kujua adui anatumia silaha gani. Watu wa vita wanaelewa. Wakijua ya kwamba wewe una bomu linaitwa Scud, yeye anakwenda kutengeneza bomu la kuvuruga hilo bomu linaloitwa Scud, kwa kiasi kwamba ukilitupa yeye anakuwa ana uwezo wa kulibomoa hilo bomu lako, kwa sababu amefahamu silaha yako, akatengeneza silaha ya kudhibiti hiyo silaha yako. Sasa moja kati ya silaha ambazo shetani anazitumia ni fikra. Na katika fikra za kishetani huwa kunakuwa kule ndani kuna hila. Na Biblia inatuambia kabisa kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Hila zinapatikana wapi? Hila za shetani zinapatikana kwenye fikra zake. Fikra ni mawazo yaliyokaa kwa muda mrefu, ni aina fulani ya mawazo, fikra. Ndio maana ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11 anasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asipate kutushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Maana yake usipozijua fikra za shetani, uwe na uhakika kwamba shetani atakushinda, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye utumishi wako, iwe kwenye maisha yako ya ujana. Kama huwezi kuzijua fikra za shetani, uwe na uhakika lazima atakushinda. Maana yake anasema hapa, shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi, hatuachi kuzijua fikra zake. Ili uingie kwenye step ya ushindi dhidi ya shetani, jambo la kwanza ni kuzijua fikra zake, ambamo umo ndani kuna hila. Sasa kwenye haya maandiko anaposema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto. Kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa ambalo watu walikuwa wanaishi maisha ya dhambi sana, walikuwa wamuhofu Mungu, na ziliwekwa taratibu za kuwapa adabu au za kuwanidhamisha, za kuwapa discipline wale waliokuwa wanaishi kinyume na utaratibu wa Mungu, kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanatengwa, walikuwa wanapewa adhabu, walikuwa wanapewa adhabu. Sasa ikafika mahali zile adhabu mpaka zikawa zinakuwa kali, mpaka zinapitiliza kiasi kwamba badala ya adhabu kumrejesha mtu kwa Bwana, adhabu ikawa inamfanya mtu anatokomea zaidi kwa shetani. Sasa hilo sio lengo la adhabu. Lengo la adhabu siku zote ni kumfanya mtu atambue makosa yake, kumfanya mtu ajutie makosa yake, arejee kwa Bwana, lakini si kumfanya mtu atokomee mbali na Bwana. Ndio maana Paulo anaandika hapa sasa, anasema Katikati yao wa Korinto kulikuwa na watu ambao wamepewa adhabu kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hiyo Paulo anasema shetani asipate kutushinda kwa sababu hatuachi kuzijua fikra zake. Anaweza akatupitishia fikra ya kwamba tunawaadhibu hawa kupita kiasi, kumbe kwa kufanya hivyo tunawapoteza. Hilo sio lengo la adhabu, kwa sababu katika hiyo discipline ya namna hiyo ndani yake kulikuwa kuna hali ya kutokusamehe. Kulikuwa kuna hali ya kutokusamehe. Sasa Paulo anataka kubalansisha mambo haya kwamba tunatoa adhabu sawa, lakini iwe adhabu inayotoka kwenye moyo wenye rehema, moyo wenye msamaha, moyo wenye kutaka kumrejesha mtu kwa Bwana, sio moyo wenye kutaka kumpeleka mtu kwa ibilisi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona fikra ya kishetani iliyokuwa imebebwa hapa ni kutokusamehe. Ni kutokusamehe. Na kutokusamehe ni silaha ambayo shetani anaitumia sana katika kupambana na watu wa Mungu. Anaitumia sana. Kwa sababu kutokusamehe kumeingia katika fikra za kishetani. Kwa hiyo mtu anapoingiziwa hiyo hali ya kutokusamehe, yeye haoni kwamba ni tatizo, haoni kwamba ni mpango wa ibilisi kuvuruga mahusiano yake na mtu mwingine aliyokosana naye. Kwa hiyo anatengeneza hali ya kutokusamehe, anatengeneza hali ya uchungu, anatengeneza hali ya uadui bila yeye kujua. Ndio maana nimesema kwamba ili uweze kumpinga shetani lazima ujue aina ya silaha anazozitumia. Na moja kati ya silaha anayoitumia ni fikra. Paulo anasema hatuachi kuzijua fikra za shetani ili shetani asipate kutushinda. Sasa fikra ambayo shetani anaitumbukiza kwa watu wa Mungu nyakati zetu za sasa ni kutokusameheana. Ni kutokusameheana. Kwa nini tusameheane? Kwa sababu kuna kukoseana. Kuna kukoseana. Ndiyo maana kupo kusameheana. Mchungaji anaweza akakosea muumini, muumini anaweza akamkosea mchungaji, mke anaweza akamkosea mume, mume anaweza akamkosea mke, jirani anaweza akamkosea jirani mwenzake. Lakini katika hali hiyo kuna hali ambayo imetengenezwa ya kutokusameheana, fikra za kutokusameheana, fikra za kutokumsamehe mwingine, kwamba amenikosea, ameniumiza sana, amenitesa sana. Kwa hiyo unatengeneza uchungu, unatengeneza chuki, unatengeneza uadui. Kwa kufanya hivyo unashindwa kumpinga shetani. Kwa sababu hiyo shetani anakuwa amekupata, shetani amekuwa amekuweza, na wewe unakuwa umeshindwa kumpinga. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuzitambua fikra zake, kwamba amekuwekea fikra za kutokumsamehe mumeo, amekuwekea fikra za kutokumsamehe mkeo, amekuwekea fikra za kutokumsamehe jirani yako, amekuwekea fikra za kujenga uadui, kujenga uhasama, kujenga chuki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiyo maana Mungu siku zote anamtangulia shetani, siku zote. Shetani anajiona kama ni mjanja sana, lakini Mungu siku zote anamtangulia shetani, anakwenda mbele ya shetani, kwa sababu alipomdanganya Hawa, shida yake ilikuwa ni kutengeneza uadui kati ya Hawa au Adamu na Hawa na Mungu wao, kutengeneza chuki kati ya Mungu na watu wake, kutengeneza hali Ya uadui. Lakini Mungu alikwenda mbele zaidi ya shetani. Mungu alipoona hivyo, yeye akatangaza nini? Akatangaza msamaha. Alipoona tu shetani amelitengeneza hilo kwamba sasa Mungu atachukiana na watu wake, Mungu yeye akaenda mbele ya shetani akatangaza msamaha kwa watoto wake. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema hivi, anasema nikusomee pale Warumi sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema hivi, anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Unaona mambo haya? Tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alitangaza msamaha. Kristo alionyesha pendo lake. Kristo alidhihirisha upendo wake tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Shetani alifikiri kwamba anatutengenezea uadui na Mungu wetu, anatutengenezea chuki na Mungu wetu, anatutengenezea uhasama na Mungu wetu, ili ghadhabu ya Mungu ije kutupiga. Lakini Biblia inasema vitu vizuri sana. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe, amedemonstrate, amedhihirisha pendo lake pale msalabani. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tangu tulipokuwa wenye dhambi, Kristo alikufa ili kuonyesha kwamba anatupenda, ili kuonyesha kwamba hana uadui na sisi, ili kuonyesha kwamba hana chuki na sisi. Kwa hiyo ni kama akawa anamzodoa shetani kwamba huyo amejidai kuwavuruga watu wangu akifikiri kwamba nitawaangamiza, huyo alimtangulia mbele yake, unajua. Ndio maana mstari wa 9 anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu yake. Shetani alitaka tupigwe na ghadhabu ya Mungu, lakini Mungu ameondoa ghadhabu yake kwa kuonyesha pendo lake. Si unajua hata watoto mmoja akikosea, naonaga John na Beauty wamepishana sana, lakini watu waliofuatana siku zote kazi yao ni kugombana gombana. Mwenzake akishakosea na kwenda kusema kwa mama, kama mama hajasema kitu, hajampiga au hajamgombeza, anasema hilo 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 limepata nini hilo, anamsomea mwenzake. Kama mkubwa anaweza kumsomea mdogo au mdogo anaweza kumsomea mkubwa, na ndicho kilichotokea. Shetani alimvuruga Adam na Hawa akijua hasira ya Mungu itashuka, lakini Mungu akaenda mbele ya shetani. Biblia inasema Mungu akadhihirisha pendo lake, akalidemonstrate, akalionyesha pale msalabani kwamba anatupenda, kwamba anatujali, hana uadui na sisi, hana chuki na sisi. Akafa ili ghadhabu yake isitupate. Unajua, kwa maneno mengine shetani akawa Yesu akawa anamzomea shetani, huyo alifikiri nitaangamiza watu wangu, huyo alifikiri nitaangamiza, lakini mimi nawapenda. Ameonyesha pendo lake. Ndiyo maana hatuwezi kupata ghadhabu ya Mungu kwa sababu Mungu alikufa kwa ajili yetu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Yesu au Mungu alijua silaha ya shetani, kwa hiyo yeye akatengeneza kombora kubwa zaidi la kuzuia madhara ya ile silaha ya adui. Sijui kama mnanielewa. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja. Alijua silaha ya shetani, yeye akatengeneza silaha kubwa zaidi kuzuia uharibifu wa ile silaha ya adui. Akaamua kwenda msalabani, akalionyesha, akalidhihirisha, akaliweka wazi pendo lake kwetu sisi. Akafa tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, alikufa ili kuvunja ukali wa silaha ile ya shetani. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Glory be to God. Bwana apewe sifa. Anasema tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Maana yake alitangaza msamaha. Na ndio maana ukisoma kwenye ile Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 sura ile, Zaburi ya 103 mstari ule wa 10 mpaka wa 11 anasema hivi. Maana mstari wa 10 mpaka wa 11 anasema hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Unaona mambo haya? Shetani alituvuruga ili Mungu atutende sawa sawa na nini? Na maovu yetu, sawa sawa na hatia zetu. Lakini Mungu alitengeneza silaha kubwa zaidi ya kudiffuse, ya kuharibu ile silaha ya shetani. Kwa hiyo anasema hapa, hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana asifiwe sana. Sasa ndiyo maana jirani yako, nitawatoa nje. Jirani yako anaweza akakukosea. Jirani yako anaweza akakukosea. Mume wako anaweza akakukosea. Mtoto wako anaweza akakukosea. Na wakati mwingine ni shetani anamtumia tu ili akuvuruge. Maana anarusha silaha zake. Anamtumia mume wako akosee ili akuvuruge wewe. Anamtumia mke wako akosee ili akuvuruge wewe, akuvuruge wewe. Kwa hiyo anaingiza hali ya kutokusameheana. Nataka upate kitu ambacho Mungu anakiachilia saa hii. Mungu alipoona shetani anamgombanisha yeye na watu wake, Mungu alitangaza msamaha ili kuharibu ile. Unapoona shetani amemtumia mume wako kukukosea ili akugombanishe wewe na mume wako, kitu cha kwanza kumpinga shetani, tangaza msamaha kwanza kwa mumeo. Kama ni mkeo ndio amefanya hivyo, kitu cha kwanza tangaza msamaha kwanza kwa mkeo, ili kuvunja ile nguvu ambayo shetani ameazimia kuileta katikati yenu, kwa sababu anataka kutengeneza uadui kati ya mke na mume wa mtu, anataka kutengeneza uadui kati ya wazazi na watoto, anataka kutengeneza uadui kati ya mchungaji na washirika wake. Kwa hiyo mchungaji, unapoona hilo, kwanza unatanguliza msamaha. Ndio maana Biblia inasema yeye mwenyewe anaonyesha pendo lake kwetu sisi, kwa sababu tangu tulipokuwa tumemtenda dhambi, tangu tulipokuwa tumemwasi, yeye alikufa kwa ajili yetu, kuonyesha huruma zake, kuonyesha msamaha, kuonyesha kwamba ameturehemu, kuonyesha kwamba hawezi kutupiga kwa hasira yake. Hajatutenda sawa sawa na hatia zetu, hajatutenda sawa sawa na maovu yetu tulivyostahili, hakututenda hivyo. Mumeo akikukosea, unataka kumtenda sawa sawa na alivyokosa. Utataka kumtukana matusi, utataka unajua kumpa adhabu kutokana na alivyotenda. Mtoto wako akikukosea, utataka kumwadhibu sawa sawa na alivyokutenda. Jirani yako akikosea, unataka kumvuruga sawa sawa na alivyokutenda. Lakini ili kuondoa huo uadui ambao shetani anataka kuweka kati ya mama na mtoto wake, anataka kuweka kati ya baba na mtoto wake, huo uadui, hiyo chuki ambayo anataka kuiweka kati ya mchungaji na watu wake, kati ya mtu na mtu kwenye kikundi ndani ya kanisa, unajua kwanza tangaza msamaha. Ndio maana nasema kwamba hatukosi kuzijua fikra za shetani, maana asipate kuja kutushinda. Unaposhindwa kutangaza msamaha, maana yake umeshindwa kujua hila ya shetani, kwamba shetani anataka kazi yake, anataka kukuvuruga wewe na mme wako, anataka kukuvuruga wewe na bosi wako, anataka kukuvuruga wewe na jirani yako. Utampingaje? Ili umpinge, tengeneza silaha kubwa zaidi ya kwake. Tangaza msamaha kabla ya mambo yoyote Unajua, ili kuharibu, kwa sababu lengo lake ni kupanda uadui, lengo lake ni kupanda chuki. Wewe unampinga kwa sababu unasema hapa hakuna chuki itakayokaa, hakuna uadui dhidi ya mume wangu, namtangazia msamaha, namtangazia rehema, namtangazia huruma. Siwezi kumtenda sawasawa na alivyostahili, siwezi kumtenda sawasawa na alivyokosea, siwezi kumtenda. Ndivyo Mungu alivyofanya. Unajua, Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Manake tulistahili kufa, tulistahili kupigwa, tulistahili ghadhabu ya Mungu, na Mungu alijua hilo mapema, akamwambia shetani, hapana, ni watu wangu na wapenda. Unajua, akalionyesha pendo lake yeye mwenyewe. Biblia inasema tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Bwana alikufa kwa ajili yetu, akaonyesha pendo lake msalabani ili kuondoa ile ghadhabu ambayo shetani alikusudia kwamba tupigwe, kwamba tuangamizwe. Mungu akasema hapana. Nataka kukwambia hivi, kila uadui shetani anaotengeneza kati yako na mume wako ni kuvuruga hiyo ndoa, kutengeneza chuki, kutengeneza uadui. Hata kama amekosea namna gani, zitambue fikra za shetani kwamba kuna hila imetengenezwa. Ndio maana mume wako amepelekwa ili akukosee, mvurugane huko ndani. Mwambie Ibilisi, natambua huyu ni mume wangu, natambua amekosea, lakini namtangazia msamaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namtangazia huruma kwa sababu mimi nilihurumiwa na Bwana. Baada ya hapo ndio unaweza ukatengeneza na mume wako mkiwa katika hali ambayo ni njema kabisa. Unajua, Bwana asifiwe sana. Maana huwezi ukatengeneza na mtu wakati umejaa hasira, huwezi ukatengeneza na mtu wakati hujamsamehe, huwezi ukatengeneza na mtu wakati, maana huwezi kumsaidia. Lakini unapomtangazia msamaha, baadaye utamuita sasa, utamwambia mwanangu, kwa nini ulifanya hivi na hivi? Unajua umeumiza moyo wangu, unajua umevuruga hali yangu ya ndani. Yaani pale mtoto atake astake atakusikia. Hapo mumeo atake astake atakusikia. Na kwa sababu hiyo utakuwa umempinga shetani, utakuwa umempinga ibilisi, na atakuwa hajapata nafasi kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Lakini ukishika ule uchungu ukasema, mimi umeniumiza sana, mimi umenitesa sana, mimi, unajua chuki inajengeka, uadui unajengeka, unajua kunakuwa na hali pale ya uchungu katikati yenu. Kwa hiyo unajua umekosa kuzijua silaha za shetani. Na ukikosa kuzijua silaha za shetani, atakuburuza hujawahi kuona. Atakuburuza hujawahi kuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi sana tumeokoka, lakini tunakosa ujuzi wa rohoni wa kutambua fikra au hila za kishetani. Tumekosa. Tumekosa. Umekaa na uchungu rohoni, umekaa na chuki, umekaa na hali ya kutosamehe, unaona sawa tu. Kama ni kwenye ndoa, shetani lazima awashinde. Kama ni kwenye kikundi kanisani, shetani lazima awashinde, kwa sababu mmeshindwa kuzitambua fikra zake. Shetani akifanikiwa kupandikiza hali ya kutosamehe, akifanikiwa kupandikiza chuki, akifanikiwa kupandikiza uadui, maana yake atatengeneza hali ya mashtaka. Anatengeneza hali ya mashtaka. Na Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba angurumaye. Kwa hiyo jirani yako anapokukosea, mumeo anapokukosea, ndugu yako anapokukosea, anachokitengeneza shetani kwenye utu wako wa ndani ni mashtaka. Alinitendea hivi, alinitendea hivi, alinifanyia hivi. Wakati mwingine hata mtu anaweza akatubu kabisa, akatubu, Bwana nisamehe ndugu yangu, nimekukosea. Mtakaa ikitokea tu ile aliniumiza hivi, alisema hivi, alisema hivi, yani ujue kabisa umeshindwa kuzijua hila za shetani, na kwa sababu hiyo anakutesa, anakutesa. Paulo anasema hatukosi kuzijua fikra za kishetani ili shetani asipate kutushinda. Kwa Sababu Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu baada ya kutubu, hivyo mbali na yeye, hakumbuki tena. Lakini shetani ni mjanja, ameweka hila kwenye fikra zake, akaweka ndani yako kwamba huyu amekuumiza sana, huna haja ya kumsamehe. Huyu amekutesa sana, huna haja ya kumsamehe. Kwa hiyo unapata uchungu, unaweka uadui na mtu unayeishi naye ndani, unaweka ile hali ya kutokumpenda. Kwa hiyo anakudhibiti, shetani anakudhibiti, huwezi kupiga hatua, huwezi kukua kiroho kwa sababu ameshakuweka kwenye gereza. Nataka kusema hivi, Mungu akufungue jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, upate kuzijua fikra za shetani, asikutese na fikra zake. Mwambie shetani sawa, amenitendea vibaya sawa, lakini ninamtangazia msamaha, ninamtangazia rehema, ninamtangazia huruma. Mimi nakwambia ghafla utasikia moyo wako umeachia ndani, ghafla utasikia uchungu umeachia ndani, ghafla utasikia wepesi ndani yako. Ndio namna ya kumpinga shetani, ndio namna ya kumpinga shetani. Baada ya kwamba umemtii Mungu, ndio unakwenda kwenye level ya kumpinga ibilisi sasa. Sasa ili umpinge, lazima uelewe fikra zake, na fikra zake ndizo hizo ambazo ndani yake kuna hila. Anaweka hila. Hila ni ujanja ujanja wenye uovu ndani yake. Anakuonyesha tu kwamba una kila sababu ya kumchukia huyu, kwa nini amekutendea uovu wote? Una kila sababu ya kutokumpenda huyu, kwa nini amekutendea uovu? Yaani ni ujanja wenye hila ndani yake. Kuna uovu kwenye hayo mawazo, kuna uovu kwenye hizo fikra ambazo wewe hauoni. Ndio maana nasema hivi, tufuate nyayo za Mungu wetu. Alipogundua hila ya shetani, alienda mbele ya shetani. Bwana asifiwe sana. Akaenda akatangaza msamaha, akasema naonyesha pendo langu kwao hawa. Ninakufa, ninaachilia kila kitu. Kwa kufanya hivyo, shetani alipoteza nguvu. Mimi nakwambia, ukitangaza msamaha kwa mtu aliyekukosea, umeondoa silaha zote za shetani. Yaani umeweza kumpinga shetani. Maana yake chuki haipo tena, maana yake ugomvi haupo tena, maana yake uadui haupo tena. Hata